Kaimu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Albogast Warioba amesema zaidi ya watu 20,000 wameripotiwa kung'atwa na mbwa kati ya Januari hadi Agosti mwaka huu, huku mkoa wa Dar es Salaam ukiongoza. Amesema hayo Mpwapwa mkoani Dodoma wakati wa maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa duniani, ambapo amebainisha mikoa inayoongozwa kwa matukio hayo kuwa ni Dar es Salaam ambapo ni zaidi ya watu 3321, Dodoma ni watu 3136, Morogoro ni watu 1559 na Arusha ni 1155, ambapo idadi hiyo ni kwa wananchi waliopatiwa huduma katika vituo vya afya. Aidha, amesema serikali imeendelea kutoa elimu kwa umma ili kurahisisha huduma za chanjo kwa wanyama hususan mbwa na paka ili kuzuia ugonjwa huo. Asilimia kubwa waathirika ni watoto wenye umri chini ya miaka 15. Warioba amebainisha kuwa ugonjwa huo unakadiriwa kusababisha takriban vifo 59,000 kwa mwaka duniani. Asilimia 36 ya vifo hivyo hutokea katika bara la Afrika. Usisahau kusubscribe Ngasa TV ili wa kwanza kupata taarifa zingine nyingi, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rame Ramsey,